Bwana, nafikiri inafahamika kwa undani kabisa mwakilishi wako wa kipindi chako kifupi ambacho kimeletwa mbele yako. Naitwa Chetumc Master of Ceremony, mtangazaji wa BEPARI TV. Ni hivi bwana, leo tuna kimbembe kizito, Simba Sports Club nchini Tanzania dhidi ya Berkane. Anakwenda kutafuta mshindi wa mwisho. Nani ambaye anakwenda kuibuka bingwa wa mchezo huu ambao unaendelea kwa sasa hivi? Kwa hiyo before hatujaingia uwanjani na mashabiki wa kindakindaki wa soka nchini Tanzania, kama unavyoona vijana wetu hawa hapa. Hawa bwana, soka la uswazi ukiwataja hao umetaja watu wazito. Lakini tuna mnyama mwenyewe hapa pembeni, shabiki mwenyewe kindakindaki. Hajataka kuficha mapenzi yake, yuko na jezi yake. Tuanze na bwana mkubwa Macheto pale, unasemaje, unazungumziaje soka la leo?
Ndugu mtangazaji, nashukuru kwa kunipa nafasi hii ya kutoa maoni yangu kuhusu mechi ya leo. Bwana, kwa maoni yangu hii mechi ya leo kidogo upande wa wenzetu kuna ugumu kidogo. Sawa, kutokana na wenzetu Waarabu ambao ni FC Berkane wana kikosi kipana. Sawa. Na wenzetu upande wa Simba kama mechi ile iliyopita umeona na leo jinsi walivyocheza. Kusema ukweli bwana, kwa matokeo ya leo kwa mimi nikipima, wenzetu hawachomoki leo. Hawachomoki.
Asante sana bwana mkubwa. Bwana mkubwa anakuambia bana, Simba wachomoi. Ndio hivyo, ndio nilipomuelewa. Sasa sina uhakika kweli wachomoi, hajatufafanulia kwamba hawachomoi kwa namna gani, sisi hatujui. Sasa labda tusize maoni zaidi, kwa sababu wapo wengine hapa tuko nao kwenye kipindi, nao watuambie hawachomoi Simba kwa namna gani, au je kama wanachomoa wanaibuka mshindi kwa namna gani, au kitu gani, indikata gani imeonyesha kwamba Simba anaweza kuibuka mshindi wa mchuano huu. Bwana mkubwa tuambie hapa.
Napenda kusema kwa mchezo wa leo utakuwa mgumu sana kwa sababu kila mtu anatamani ubingwa na Simba anatamani ubingwa ubaki Tanzania na Berkane anatamani aondoke na ubingwa huu kwa mara ya tatu mfululizo, imradi awakilishe taifa lake vizuri. Kwako mtangazaji.
Asante sana bwana. Wanakuambia mwamba ngoma huvutia kwake. Lakini haba na haba hujaza kibaba. Twende kwa shabiki wa Simba mwenyewe, jitu la mtumba lina nguruma.
Kabisa.
Bwana, unatuambiaje kuhusiana na soka la leo?
Kama hivi kwanza tupo nao live.
Tupo live, tupo live hapa.
Asante sana, asante sana. Kuelekea mechi ya leo, cha kwanza kabisa tunachotaka kusema, kama mechi haikuhusu tusikuone. Tukifungwa tunakung'ang'ania. Mechi haikuhusu tusikuone amani. Tukifungwa sisi tunang'ang'ania. Hatuna jambo baya, tunakuitia hata mwizi, tunakung'ang'ania. Mechi ya leo sisi tunaenda kuchukua kombe, tunamaliza mechi kabisa kwa amani pale pale. Mambo yote kwa Mkapa tunageuza kuwa ya amani na tunachukua kombe. Anaibisha asije uwanjani cha kwanza. Abishie kwao. Uwanjani uvae jezi ya Simba tu. Ole wako tukaona umevaa jezi yako sio ya njano, sio ya wewe utakuwa. Na ukivaa jezi ya Berkane wewe Mwarabu. Sasa wako uvaa jezi ya Berkane afu wewe mtu mweusi. Asante sana.
Amenifurahisha sana, amesema hivi, ukivaa jezi ya Berkane hakikisha bana wewe unatokea huko Arabuni. Kwa hiyo jamani, tukutane kwa Mkapa tukaangalie nani anaenda kuibuka bingwa. Naitwa Chetumc.
Nikusawazishe mechi kwa amani. Umevaa jezi yako ya Yanga tusikuone, tutakung'ang'ania.
Hautakiwi uonekane. Imeisha hiyo. Tukutane kwa Mkapa.
Asante sana.
Asante sana.